Mwagona, mwagona. Habari zenu? Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa Farida Mgomi, ni mkuu wa wilaya Ileje. Najua nyinyi ni wasafiri, mnatoka mahali moja kwenda sehemu nyingine. Inawezekana ni wakazi wa wilaya Ileje, mnakwenda mara moja Tunduma, mnakwenda mara moja Vwawa, mtarudi. Lakini hata kama sio wakazi wa Tunduma, huko mnakoenda bado nina nafasi ya kuweza kuwakumbusha kwamba tuko kwenye zoezi la uandikishaji wa orodha ya mpiga kura, ambapo zoezi hili la uandikishaji limezinduliwa rasmi tarehe 11 mwezi wa 10 na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na linahitimishwa tarehe 20 mwezi huu wa 10. Bado tuko kwenye muda wa kujiandikisha. Kwa hiyo niwatake wale wote ambao bado hawajajiandikisha ni vyema wafanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu waweze kupata haki ya msingi ya kumchagua kiongozi wanayemtaka. Huu ni uchaguzi muhimu sana. Tunakwenda kumchagua mwenyekiti wa kijiji, tunakwenda kumchagua mwenyekiti wa kitongoji, tunachagua wajumbe wa serikali ya kijiji. Hawa ndio hatua ya mwanzo kabisa wanaotupangia mipango ya maendeleo katika ngazi ya kijiji. Kwa hiyo ni vema ukamchagua kiongozi unayemtaka. Ili umchague kiongozi unayemtaka ukadhani kwamba anaweza kuleta maendeleo, lazima uweze kujiandikisha, uingie kwenye orodha ya daftari la mpiga kura. Usipofanya hivyo, maanake utakuwa umepoteza haki yako ya msingi ya kupiga kura. Kwa nini upoteze haki yako ya msingi ya kupiga kura? Kwa hiyo wale wote ambao bado hawajajiandikisha, pamoja na kwamba tuko kwenye basi tunasafiri, lakini hilo tulitambue kwamba tuna nafasi ya kujiandikisha. Lakini si kujiandikisha tu, hata kugombea. Kama umejipima, umejiona unatosha, unafaa, gombea kuwa mjumbe wa serikali ya kijiji, gombea kuwa mwenyekiti wa kitongoji, gombea kuwa mwenyekiti wa kijiji, ili usaidie katika kusukuma maendeleo ya kijiji. Zenu, rafiki zenu, watoto wenu, dada zenu, na wenyewe mwasisitize wakajiandikishe, wasipoteze haki yao ya msingi. Haya, haya, asante. Haya.